Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Nataka niwaambie jambo. Tutakapokuja kupimana kwenye chaguzi zetu, tutapimana kwa kazi wabunge na wawakilishi walizozifanya ndani ya chama. Kwa hiyo mkoa wa Kaskazini mmenionyesha mambo na kwamba tayari naanza kuweka tiki. Kipindi kilichobaki hapa najua nani kafanya nani hakufanya. Hivi ndivyo tutakavyokwenda kupimana. Kwa hiyo kwa wale ambao wako nyuma waanze sasa, kwa sababu kuna kipindi kidogo tu hapo, mwaka mmoja na nusu nadhani tutaanza kuchujana. Kwa hiyo waanze sasa. Nataka kuona tathmini ya kila mbunge, mwakilishi, awe wa jimbo au wa viti maalum, kazi aliyoifanya. Sasa hata na nyinyi mnaokwenda kuchagua, wapimeni hawa kwa kazi walioifanya, na muache kabisa ule mtindo wa kutembezewa vijikanga na vijitenge na 10,000 ndani. Anayefanya hivyo maana yake hakufanya kazi yake, anawapa hongo mumchague. Lakini aliyefanya kazi yake atajiamini na hatoi hongo. Kama ni zawadi zitoke kwenye Idi, zitoke kwenye sherehe nyingine, lakini sio tunakaribia uchaguzi vijitenge, vijikanga, sijui vidude gani na ndani kumepenyezwa pesa, hiyo hapana.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hii ni show yetu ya kuhamasisha na kuelimisha masuala ya usawa wa kijinsia. Tunasimamia masuala ya uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo. Na mwaka huu 2024 tuna focus kwenye masuala ya uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani.
Tukisema kwamba pasu kwa pasu 2024 2025, tunamaanisha tunataka kuona idadi ya wanawake ikiongezeka katika nafasi za uongozi kuanzia serikali za mitaa na mwakani. Kwa hiyo kwenye show yetu ya leo, kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alivyokuwa ziarani huko Zanzibar, ameongelea mambo makubwa mawili: kufanya tathmini wao kama chama kwa viongozi waliopewa ridhaa na chama, je, wamedeliver, wameweza kuleta mabadiliko? Lakini pia swala la rushwa, wajumbe wa chama wanapochagua watu wanawapa watu nafasi kwa sababu wamepewa virushwa, vikanga vya 2000, vya 10,000. Amesema hiyo sio sawa, kwa hiyo tubadilike. Haya, karibuni sana kwenye show. Kumbuka tunachotaka mwisho wa siku wanawake waweze kung'ara kama yeye Dr. Samia anavyong'ara sasa hivi. Aaron, umemsikia vizuri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mhm.
Kama mwenyekiti wa chama ambacho kimepewa ridhaa, na ndio maana hapa tuna katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuna ilani yao ya miaka 5 Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Kuwa nazo hapa ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopewa ridhaa ya kuongoza serikali, ya kusimamia ile keki ya taifa.
Yeah. Mm.
Na chama kina viongozi ambayo kiliwaamini, viongozi walioteuliwa katika nafasi mbalimbali, wamechaguliwa.
Kiliwachagua. Mm.
Rais na mwenyekiti wa chama anasema wamebakisha muda mchache waweze kwenda kuwatazama, je, wameweza kudeliver, wameweza kufanya kile ambacho chama kilikusudia kuwafanyia wananchi kupitia ilani.
Mm.
Lakini pia anawakumbusha wajumbe kwamba ufike wakati waache kuchagua kuwapa watu nafasi kwa sababu ya rushwa.
Mm.
Yeye anajua kabisa kuna mapilao kule, watu wanatoa kura kwa pilao, kwa kanga, kwa hela ya, lakini anasema huo sio mfumo mzuri.
Mhm. Mm.
Na sasa changamoto, je, tunaweza kweli tukachagua viongozi hata kama wako waliotoa rushwa? Je, tunaweza tukapata viongozi ambao hawakutoa rushwa lakini zaidi sana wana uwezo? Hilo linawezekana?
Mm.
Lakini pia vipi anachokisema kwamba wanaweza kufanya tathmini ili wale ambao hawajafanya vizuri wasipewe tena nafasi. Mambo makubwa sana hayo, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye nafasi za uongozi miaka mingi. Kumbuka hii ni miaka mitano mitano, kuna mtu ana miaka hadi 20, 30.
Yeah, mitano. Mi narudi kwenye sijui, kwa sababu kunafikiri kuna ishu za katiba pia hapo, kuna ishu ya sera, mambo ya kisiasa. Lakini kikawaida kwenye kampuni, kwenye taasisi, tunapenda kuchukulia mfano mipira hapa. Klabu ikiwa na kocha asipokuwa anafanya vizuri wanamtoa.
Unaona inachukua muda gani? Miaka 5 au wale
Nafikiri tukawaulize Simba. Umeona? Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba mimi binafsi siamini kwamba mtu anapewa dhamana alafu anaanza kuharibu, tunaona anaharibu, alafu bado anaachiwa aendelee mpaka amalize kipindi.
Mpaka atakapomaliza kipindi chake.
Hicho kitu mimi mwenyewe sikiafiki, na tukiangalia wenzetu walioendelea hata wao hawafanyi hivyo.
Na
Kuna performance indicators, kuna vitu ambavyo lazima viguide ili kwamba kama mtu anaharibu asiachiliwe kuendelea kuharibu.
Vipimo vipo.
Vipimo kwamba asiendelee kuharibu, kwa sababu unaweza kusema tumempa mtu miaka 5 au 10, lakini tangu mwanzoni anaanza kuharibu, hakuna mabadiliko, hamna hope, hamna expectations zozote. Sasa huyo mtu anaendelea kukaa hapo ili tuamalize muda? Hapana, hicho kitu sio sawa, kwa sababu tunazungumzia maisha ya watu, tunazungumzia mali za umma, tunazungumzia vitu muhimu sana vya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nafikiri ni swala la kwanza la kujiuliza katika mifumo yetu, hapo tunafanyaje? Kwa sababu nafahamu kwamba kwenye taasisi, kwenye organization, hamna mtu anayekubali uendelee tu wakati unaharibu, watakutoa.
Au kwenye biashara yako.
Umeona? Kwenye biashara yangu. Kwa hiyo sijui sasa kwenye kisiasa hapo inakuwaje, na kwa sababu sisi ndo tunatengeneza hizi sheria, sisi ndo tuna mamlaka hayo, sisi wa Tanzania. Kwa hiyo manake tuna uwezo wa kubadilisha hivi vitu. Ile kuona kwamba mtu kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano bado anaboronga, anaharibu, anapewa tena, anaendelea. Why? Kwa nini tufanye hivyo?
Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu cha kwanza inabidi tukiangalie kwanza, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni fundisho kuwawajibisha watu. Unapewa nafasi lakini kuna indicators. Bwana, hata kama hujafikisha ule muda wako tuliokuchagua, kuna vitu ukifanya tukiona performance hazipo, tuna haki ya kukutoa, tuna haki ya kukureplace. Hiyo ni moja. Upande wa
Lakini haya maneno ya Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameyazungumza kwenye hii video kwamba inawezekana yeye sasa kama mwenyekiti, kumbuka ni mwenyekiti wa kwanza ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo pia anafikiri anataka pia aonyeshe utofauti wake na wenye viti wengine waliopita. Yeye ndo anatamka kauli hii kwamba muda unakaribia wa kufanya tathmini. Na maana wengine walikopita labda walizoea kwamba wanapewa miaka 5, hata kama hajafanya jambo atakuja tena na virushwa vyake au na njia zake nyingine ambazo atapewa tena mingine, lakini wamemsikia vizuri sasa mwenyekiti wa sasa ambaye kwa mara ya kwanza ndio amekuwa mwenyekiti wa chama kwa mara ya kwanza, labda walikuwa hawajamu experience kwenye hivyo vitu.
Yeah. Yeah.
Hiyo kauli yake ya kusema kwamba wanakaribia kufanya tathmini, that means kwamba hii miaka 5 ambayo walipewa ya ilani hii tulionayo, manake watakuwa na vipimo, ni vipimo kwamba kupitia ilani, je, wewe ulipewa hii nafasi ulifanya nini?
Mimi nafikiri hiyo ya, of course namuelewa mheshimiwa kusema hivyo, ya tathmini miaka 5 imefika nini, lakini nataka niende na ambayo nilimsikia Makonda anasema na mwenyewe mama alisemaga wakati anazungumza na wale viongozi wa kurugenzi wa zile taasisi za umma. Wakasemaje, sasa hivi tunataka tuanze kupata report, mirejesho at least mara kwa kota, kwa maanake kila baada ya miezi kadhaa tunataka mirejesho kutoka kwa wabunge, watumishi wote wa umma. Sasa kama tayari wameshaamua hivyo, labda nafikiri swala la kujiuliza ni watakapokuwa wanapata hiyo mirejesho, kama ni mbunge au nani ametoa mirejesho, sijui diwani nini, kama ni mibaya au inaendelea kuwa mibaya, kunafanyika nini? Kwa sababu it's okay kusema kwamba tutapata mirejesho kila baada ya kota, kila baada ya miezi mitatu, la okay, tusiporidhika nayo mnafanya nini sasa? Umeona? Na ndio hivyo Makonda alisema na mama alizungumzia, lakini mama aliongea direct kabisa kuhusu kwa hiyo wale viongozi wa taasisi za umma kama bwana, mimi ukikosea takufanya nini na kutoa
Na kutoa. Wakati huo alikuwa anazungumza kama rais kwa wasaidizi wake, watumishi ambao ni wa serikali.
wale watumishi umeona, wa serikali,
Mwenezi alizungumza kwenye upande wa chama waliopewa nafasi.
wa chama, kwamba wale wa nafasi wawe wanafanya nini, wawe wanatoa hizo ripoti. Kwa labda tunachotaka kukisema ni kwamba wasipofanya hivyo, kwa kutafanyika nini? Tunaendelea kuwasubiri ile miaka 5 waliochaguliwa, au tunafanya nini? Kwamba tumejifunga wenyewe, hatuwezi kufanya mabadiliko au hatuwezi kuwatoa? Hilo ni swala la kujiuliza, kwa sababu sisi ni binadamu, choices zote tunazitengeneza sisi wenyewe, maamuzi ni ya kwetu wenyewe. Hamna kusema kwamba kwa sababu imeandikwa kwa hiyo isibadilishwe. No, sisi ni binadamu tunaweka. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja ambayo
Kwani ile for za mama haziingilii humu, maana anafanya reforms, anafanya rebuilding, anafanya, haziwezi kuingia huku hata kwenye upatikanaji wa viongozi.
zinaingia huko nafikiri kwenye reforms, kwenye yale sasa, kwenye yale mapinduzi
Zinaweza zika apply au kwa sababu katiba ya chama tayari iko pale inasema ni 5 years.
kati ya, of course nafikiri kuna issue hiyo ya chama, yes. Kwa hiyo ina maana yake haya mabadiliko yatoke ndani ya chama, na yeye ni mwenyekiti, kwa hiyo labda anaweza aka stimulate hiyo chachu, sijui kama hicho kitu kinawezekana, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kitu chochote kilichofanya mwanadamu kinaweza kubadilishwa na mwanadamu.
Aka influence.
Hakuna kitu ambacho kimewekwa ambacho kibadilishwi.
Na tayari mwenyekiti kashasema yeye mwenyewe kwamba wanafanya tathmini, ambao hawakufanya vizuri watakaa pembeni.
Tuliona kwa muda umeona. Yani hiyo mimi naikubali kabisa, lakini point yangu ni kwamba kuna vitu vingine hatuhitaji kusubiri miaka 5.
Sawa.
Umeona? Yani hiyo ndio issue yangu. Sawa, tutafanya miaka 5 imeisha, tufanye tathmini great kwamba ambao wamefanya vibaya hawajafanya vizuri tuone, lakini hawa watu tulikuwa tuna ripoti zao tangu mwanzo, kwa hiyo tuendelee kuwasubiri miaka 5? Hilo ndio swali langu.
Hebu ngoja tuende break. Unajua ndio tumeanza 2024 ya pasu kwa pasu 2024 2025. Tutakutana na viongozi wa vyama ambao kwenye ilani wameandika vitu vingi vizuri. Wanaweza wakatuambia so far ni vitu gani ambavyo vinafanyika Ili hizi ahadi kama ulivyosema, tumemsikia Mheshimiwa Makonda akisema kwamba watakuwa na hizo key performance. Sawa, miezi mitatu mitatu, viongozi waliopewa ridhaa kama hawajafanya vizuri watatuambia chama kimeamuaje, kwa sasa wanafanywaje. Lakini pia mwenyekiti ndo kama hivyo ameongea hiyo kauli nzito kabisa kwamba tunakwenda kwenye tathmini. Wewe uliopewa nafasi umesaidiaje chama? Au umeenda kujisaidia mwenyewe?
Yes.
Umeenda kujifanyia mambo yako mwenyewe, au ulifanya mambo ambayo chama kilikuagiza kupitia ilani?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kadiri tunavyokwenda tutawapata viongozi, tufanye nao vipindi, tuzungumze nao, watuambie hayo mambo yamekaaje. Ngoja tuende break, tukirudi tuangalie sasa hili swala la rushwa ili ambalo lilishakuwa ni nani, tunafanyaje? Tunaenda break, tunarudi.
50-50, twende na mama kiongozi shupavu Samia anaweza.
Karibu, tunaendelea na 50-50 na Mama tukiwa katika kampeni yetu ya Pass kwa Pass 2024-2025 ambayo inalenga kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za maamuzi. Na tukianza na mwaka huu 2024 uchaguzi wa serikali za mtaa, tunataka wanawake waweze kuingia kwa wingi sana ili tufike ile 50 kwa 50. Lakini mwakani tutataka tuone wanawake kwenye udiwani, ubunge na urais. Tayari tunaye mama yuko pale. So katika jambo ambalo mama amelizungumzia, swala la rushwa, ambayo amesema kwamba ifike wakati wajumbe nao sasa waache kuchagua watu kwa sababu wanaletewa rushwa. Pilao, kanga na t-shirt, vielaela ambavyo haviwezi kuwasaidia chochote, lakini mtu mnampa nafasi miaka 5, hamumuoni tena, tampigia simu hamumpati, kero zenu asikilizi, hakuna mabadiliko yoyote, hakuna maendeleo yoyote anayoleta. Lakini yeye akirudi tena bado atakuja kuwadanganya na pilao na kanga na t-shirt. Rais Samia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza dola serikali amesema ifike mwisho. Na je, hii inawezekana kwamba watu wakaacha kuchagua watu kwa sababu ya rushwa, au wakachukua hizo kanga, hela zao na kila kitu chao, lakini siku ya kura wakachagua watu ambao wanaweza kuleta matokeo? Na uzoefu ukoje katika miaka iliyopita?
Ngoja
Kuna watu waliwahi kutoa rushwa sana alafu hawakupata chochote?
niseme hivi, wanasema kabisa kwamba rushwa ni adui wa haki. Sijui kama ushawahi kusikia huo usemi.
Upo, ni maarufu.
Sasa leo hii tunazungumzia utawala bora na utawala wa kisheria, si ndio? Utawala bora na utawala wa kisheria. Sasa kama tuna rushwa kama changamoto kubwa sana ya nchi yetu, mimi naiweka rushwa Tanzania kama ni tatizo kubwa kama vile mlipuko wa magonjwa, yaani kama COVID vile ilivyopiga, labda zaidi ya COVID kwa Tanzania rushwa.
Rushwa.
Yes, yaani rushwa ni mbaya Tanzania, ambayo siwezi kufanisha na mlipuko wote wa ugonjwa, kwa sababu uko katika level zote, kwa watu wa chini mpaka wa juu, yaani inawahusu watu wa chini mpaka wa juu.
Why?
Na tunasema rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo maana yake watu wengi hawapati haki zao kwa sababu ya rushwa.
Sababu ya rushwa.
Kwa hiyo tunakaa tunazungumzia utawala bora na utawala wa kisheria, lakini watu wengi wanapata changamoto ya kupata haki zao kwa sababu ya rushwa. Alafu hapo hapo watu wengi wanaingia madarakani kwa sababu ya rushwa, watu ambao hawastahili kuwa madarakani
Wanaingia kwa sababu ya rushwa.
kwa sababu ya rushwa.
Alafu baadaye tunawalalamikia.
Alafu baadaye tunawalalamikia, wakati sisi wenyewe kwenye level yetu ya kijamii tunashiriki kufanya ya kutoa rushwa, tumeshirikiana nao, tumepokea rushwa zao, au hata rushwa za kawaida tunazifanya, lakini wale pale tunataka wawe tofauti, lakini wao ni Watanzania kama sisi, wamekulia hapa hapa.
Tumewapa nafasi, tumeshirikiana nao, tumepokea rushwa zao, tukawachagua.
Yaani ni sawa sawa mimi ni mshangae kuona labda waziri au mbunge nikienda kwake nikakuta nakula maharage au dagaa au wali au sijui samaki wa nazi. Kwa nini nishangae? Hiyo ni Mtanzania, hivyo ndio vyakula vyetu. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Kwa hiyo manake kama makuzi yetu na malezi ndio hayo, mimi nishangae vipi yalojaa rushwa?
Yaliyojaa rushwa,
Mimi nishangae vipi kumuona waziri ambaye anapata changamoto za rushwa au
anashutumiwa kwa rushwa na ufisadi.
anashutumiwa? Umeona, siwezi kushangaa kwa sababu hicho kitu kimejaa, yani it's a big problem, ni disease, ni ugonjwa mkubwa tuliokuwa nao kwenye level ya chini mpaka ya juu. Sasa ni point yangu ni kwamba ni hivi, mimi sijui Sijawahi kusikia Tanzania nikasikia kiongozi yoyote au mtumishi yoyote wa serikali kakamatwa, kafungwa au amewajibishwa kwa sababu ya rushwa. Sijawahi kusikia.
Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaondoa rushwa Tanzania au kwenye jamii au taifa hili.
Nasemaje? Sijawahi kusikia hata siku moja watu wamekamatwa, wamefungwa au wamewajibishwa kwa sababu ya rushwa. Wakati tunasema hapa, tunaimba rushwa ni adui wa haki. Hivi sio unaelewa maana huo usemi? Yaani haki yako wewe ya msingi kama Mtanzania.
Kama tunavyosema maadui makubwa watatu ambao tunaimba miaka mingi, tunasema nini?
Umeona? Sijui umenipata? Maradhi, umaskini na ujinga.
Lakini watoto wa kike walikuwa wasomi kwa miaka yote.
Umeona?
Sasa ujinga tungeondoleaje?
Umeona sasa hiyo? Ndio hicho ninachokizungumzia.
Tungeondoleaje ujinga wakati tunaimba kwamba tupambane na
Umenipata? Nyerere alisema miaka ile, sijui Nyerere ndo alisema, lakini yeye ndo alikuwa ndo ana promote sana hizo.
yeah.
Ujinga, maradhi na nini?
No, au ndio maadui wakubwa wa taifa.
Umaskini. Wakubwa, lakini bado tunaozesha watu wadogo.
Lakini hapo hapo watoto wadogo wa kike wanaozeshwa, watoto wa kike wakipata mimba warudi shule.
Umeona? Umeona?
Sasa unapambana vipi na huo ujinga?
Ujinga, maradhi. Alafu asilimia kubwa ya wananchi wako ndo wako kwenye hiyo population ambao ni wanawake. Kwa hiyo mimi ninachosema, tunasema rushwa ni adui wa haki. Lakini leo hii hakuna hata mtu mmoja tunayemsikia high profile au ambaye ana kesi za rushwa au kesi ambazo tunajua za rushwa amewajibishwa.
Kwa hiyo maana ni
It's a problem.
kwa hiyo tunazungumza tu kama just
Yani ni kama hivi sawa usikie kuna ugonjwa mkubwa mlipuko umetokea, watu wanaendelea kufa. Sijui umesikia? Lakini hamna hata seme dawa zozote au hata aina yoyote ya tiba ambayo inaweza kupatikana. Maana watu wanaendelea kupuruka wanakufa. Nitatoa mfano mimi. Nataka tuzungumzie fact. Kwa sababu hapa sisi 50-50 na mama tunaongea fact. Muda sio mrefu uliopita, Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa ardhi nafikiri, ardhi or something. Namnukuu kwamba alitokea kwenye vyombo vya habari akisema kwamba kuna watu walitaka kumpa rushwa, kutumia watu wengine kumpa rushwa ya milioni 300. Sijui unanisikia hapo? Rushwa ya milioni 300 ili wakajenge nini? Sijui waweze kupata ruhusa, sijui vibali vya kujenga kituo cha mafuta. Lakini yeye anasema alikataa, akawakataa wale watu. Lakini kiukweli labda kihaki au kisheria au kwa mimi ningependa kitu gani kitokee au kisheria kingetokea kitu gani? Basi mheshimiwa alitakiwa aende nao watu wakamatwe ili wawe mfano kwa watu wengine kwamba unapotaka kutoa rushwa, kuhujumu watu wengine ya haki zao kwa fedha kama hizo, kwa waziri, wawe ni mfano kwa wengine, wawajibishwe. Lakini of course na alichokifanya sio kibaya kusema kwamba kuzungumza public ya watu walitaka kumpa rushwa kutumia watu, lakini hao watu wameondoka free. Sio, umenielewa? Wameondoka free, manake hakuna consequences, hakuna punishment. Yaani ni sawa mtu anakuja na kuibia, unasema jamaa walitaka kuniibia bwana, walitaka kuniibia. Lakini hakuniibia. Lakini kulikuwa kuna attempt. Si umeelewa? Kwa sababu hata wewe sasa hivi ukitaka kumuua mtu hata asipokufa bado una kesi kwamba ni attempted murder, kesi ya kutaka kuua. Si umeelewa? Hiyo ni kesi ya kutaka kutoa rushwa. Tena kwa kiongozi wa juu kabisa wa serikali. Lakini hawa watu hatuwaoni, hatuwajui, hamna mtu anasema mtu fulani kachukuliwa hatua. Sasa hii ndio nchi tunayoijenga. Tunasema rushwa ni adui wa haki, lakini hakuna watu wote wanaowajibishwa kwa sababu ya rushwa. Then tuna waziri anasimama publicly anazungumzia attempt ya kupewa rushwa milioni 300. Lakini hawa watu hawajulikani, hakuna jitihada zote zilizofanyika kuwatega wafikie stage ya kutoa rushwa ili wakamatwe sasa, watiwe ndani. Ndio tulipo hapo. Sasa wewe umeniuliza swali, hili swala la rushwa linaweza kuisha? Na hilo ndio jibu langu. Tunasema rushwa ni adui wa haki, lakini watu wangapi unaojua ambao wako jela, wamekamatwa, wamewajibishwa kwa sababu ya rushwa? Yet rushwa iko kila kona Tanzania, kuanzia watu wa chini mpaka wa juu. Maana unataka kufanya mabadiliko, lazima uinstall nidhamu. Nidhamu haiwekwi tu kwa maneno, inawekwa pia kwa kuwa enforced, kwa kulazimishwa, kwa kuweka sheria kali.
Changamoto jamani, hii ni Pasu kwa Pasu 2024 2025. Oh, hii ni 50-50 na mama. Pasu kwa Pasu 2024 2025 ni mpango wetu wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaingia kwenye nafasi za uongozi Serikali za mitaa mwaka huu na mwakani kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sasa changamoto ndio kama hizo. Changamoto ndio kama hizo. Anyway, nafikiri tukiendelea na show yetu hii itajulikana. Itaeleweka. Au?
Na hizi zinawaumiza sana wanawake, kwa sababu wanawake ndio wao kiuchumi wako chini,
Sasa unajua wanawake wanatoa rushwa gani? Kwa sababu kiuchumi wanawake hawana hela sana.
hawawezi.
Kwa hiyo wanajikuta wanaishia kutoa rushwa ya ngono sana. Maana ndio kitu maarufu sana kwenye siasa. Kwa upande wa wanawake wanalia nacho. Of course sio siasa peke yake, hata ukija kwa wasanii huko utasikia wanalalamikia kitu hicho hicho.
Na sasa ndio hiyo changamoto sasa,
Ndio maana unasema rushwa iko kila mahali.
kila kona.
Wanaume kidogo wao kwa sababu kwenye kiuchumi labda ndio wako vizuri kwa idadi kubwa, wao wanatumia fedha zaidi, lakini wanawake kwa sababu kiuchumi hatuko vizuri, tunatumia kile tulicho nacho.
Kwa hiyo ndio maana hapo sasa nataka watu waelewe kwa nini wanaume wengi wanakuwa wanasita sana wanawake zao wakitaka kuja kwenye siasa.
Wake zao kwenda kwenye hizi. Na najua lazima akatoe. Kama hana hela na kingine ukatoe.
Huko kama una hela kuna kitu lazima unabidi ukatoe. So utatoa nini?
Hey.
Umeona sasa changamoto.
Jamani, mbona nacheka kama mazuri. Sasa tufanye hivi, hii ni 50-50 na mama na ni pasu kwa pasu. Kiukweli it is very sad. Ni kitu ambacho kinaumiza, kinasikitisha sana. Lakini katika nchi hii hii ambayo ina hizi changamoto zote, kuna akina Samia wametoboa. Kwa hiyo sisi kama wanawake tusikate tamaa, tuendelee kupambana, tuendelee. Yaani tunataka kuona idadi kubwa ya wanawake katika nafasi za maamuzi, na tushajua maadui ndio hawa wa rushwa. Utapambana vipi ili uweze kupita kama akina Dr. Samia walivyoweza kupenyeza na wengine akina Tulia wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo hata sisi wengine tusiogope. Ukijua tatizo ni nusu ya kulitatua. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko vizuri kadiri tunavyoendelea. Ila tu kabla sijawaaga kwa leo, kumbuka kwa wale wanawake ambao, yani tusibaki nyuma kwa kifupi. Kwa tunachotaka mwisho wa siku kwa wanawake, either unaenda kwenye siasa, unaenda kwenye biashara, unaenda kwenye career yoyote, kazi yoyote, unachotakiwa kama mwanamke, jijenge kiuchumi, jijenge kiuchumi. Na sisi tunasema kwa wale ambao hawana pa kuanzia kabisa, sisi tuna sehemu nzuri sana ya kuanzia ambayo programu yetu inaitwa Wadada Center. Chukua namba zetu, tupigie simu, tuandike message, ulizia, lakini ni kazi za nyumbani. Sisi hapa tunaamini fursa zozote zinazotuzunguka tunazoweza kuzitumia zikatupa hatua ambazo ni halali, ni halali. Hauendi kuuza utu wako, huendi kujidhalilisha. Ni kazi za ndani, unaenda kutoa service, unaenda kuhudumia watu nyumbani kwao, wanakulipa. Hiyo ni sehemu nzuri sana na yenye baraka ya kuanzia maisha. Kwa hiyo na usichague, umesoma kama huna kazi, huna kazi tu. Chukua fursa inayokuzunguka, fanya kazi upate mtaji. Kwa hiyo guys, namba zetu ni hizo, tupigieni simu au tuandikeni message ili tuweze kuwaelekeza namna gani ya kuweza kufika na kutumia mradi wetu wa Wadada Center ili uweze kukuanzishia hatua za maendeleo ya maisha yako. Otherwise usikose 50-50 na mama, na hasa pasu kwa pasu 2024 2025, ili yako mengi ya kujifunza na yanaweza kubadilisha kabisa mtazamo wako, fikra zako na maisha yako kwa ujumla. Haya, mpaka wiki ijayo.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza.
Kona mama ameweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama